Yalivyo, watu wengi wanataabika kutokana na aina ya uongozi ambao wanao. Na ni makosa ambayo yalifanyika 2015 kuchagua viongozi ambao wako madarakani kwa sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali makosa haya yaendelee kutokea. Kama vijana tunajipanga vizuri kupitia chama chetu Chadema kuhakikisha kwamba tunakuwa na wagombea ambao ni sahihi, ambao wanakwenda kupeperusha bendera za chama chetu, lakini pia sisi tunasema tutoe support kubwa kwao kwa kuweza kutoa mikakati ya ushindi, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa jamii namna gani ya kwenda kumchagua kiongozi bora ambaye anakwenda kuleta mafanikio na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Sisi kama vijana ambao tuko katika taasisi ya elimu kubwa kama hii, tunaamini kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuweza kujua namna gani jamii inaweza kuweza kukombolewa zaidi. Kwa maana kwamba kama mtu anakuja kunadi sera, tunaweza kuwa ni msaada mkubwa kuweza kujua hii sera inaweza ikatekelezeka au la. Kwa hiyo tutakuwa ni watu wa kwanza katika kutoa ushauri katika jamii zetu kuweza kufahamu kwamba huyu kiongozi anayenadi sera ya namna hii atakuwa ni kiongozi bora kwetu au si kiongozi bora.